Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka kufundisha neno kipande kidogo tu upate kukielewa. Waraka wa Paulo mtume wa Tito. Waraka wa Paulo mtume wa Tito. Tunaingia kwenye sura ya pili mstari wa kwanza. Inasema, lakini wewe nena mambo yapasavyo mafundisho yenye uzima. Wanasema unene maneno ya ufundisho ambayo yanapatishwa uzima wa mtu, kwa sababu usije ukanena kitu ambacho kinaenda kutoa madhara kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaendelea kusema ya kwamba wazee wewe wenye kiasi, wastaivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika ubu. Anasema wazee, unapokuwa mzee bado ung'ang'anie kwenye misingi ya uzima, upendo na ubusara, kwa sababu tunaona wazee basi akiwa wazee wanakosa busara, yeye ni mzee anashindwa kuheshimu kwa sababu tu ni mtoto. Biblia ikataze, sio maneno yangu. Unasoma katika waraka wa Paulo, waraka wa Paulo mtume wa Tito sura ya pili, hii hapa mstari wa pili unasoma, inaeleza. Lakini yote katika Bwana yapo na naendelea katika maisha ya kawaida.